Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Mawasiliano kwa Maendeleo kinacholetwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa kushirikiana na TBC, shirika lako la utangazaji Tanzania. Mtazamaji, karibu katika sehemu ya kwanza ya mfululizo wa vipindi vinavyolenga kuangazia ziara ya waheshimiwa wabunge kupitia Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu kuelimishwa kuhusu shughuli za sekta ya mawasiliano nchini. Hivi karibuni Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu ilitembelea Mamlaka ya Mawasiliano nchini ili kuweza kujionea na kufahamu kazi mbalimbali ambazo mamlaka hii inazisimamia na kutekeleza katika nyanja mbalimbali katika suala zima la mawasiliano, na kuzingatia kuwa Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA ndiyo yenye dhamana hiyo. Kwanza kabisa, Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu ilipowasili katika jengo la mawasiliano TAWA ilipata fursa ya kupokelewa na uongozi wa mamlaka husika na kujionea wao wenyewe maeneo mbalimbali muhimu katika mamlaka hiyo na kupatiwa maelezo. Na moja ya sehemu walizopitishwa wabunge hawa ni katika mitambo ya masafa, yaani Mobile Frequency Monitoring Vehicle, makumbusho ya mawasiliano ambayo imewekwa vifaa mbalimbali vya mawasiliano ikiwa ni kuanzia teknolojia ya awali hadi hivi sasa, na pia waliweza kutembelea mitambo ya TTMS.
TTMS ni Teletraffic Monitoring System au Management System. Ni mfumo ambao unatusaidia kumonitor mawasiliano yote ya simu za mkononi. Kwa hiyo tuna module sita. Kuna module ambayo ina monitor simu za ndani za on-net na off-net, simu za kimataifa zinazoingia na kutoka nchini. Pia tuna monitor simu za roaming, watu wanapokuja na kutumia network yetu, watu wa nje au hata watu wetu wa nje wanapoenda nje na kutumia simu, pia tunapata taarifa zao.
Kwa kuongezea, hii ina monitor, sio inasikiliza, yani sio ina intercept, ili tuondoke na concept moja kiuelewa. Is a monitoring, is not an interception system.
Baada ya hapo, wenyeji wa ugeni huu ikiwa na maana Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA ikiongozwa na Mkurugenzi Mkuu Mhandisi James Kilaba ilipata fursa ya kutoa maelezo kuhusu majukumu ya mamlaka kwa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu.
TCRA kama ambavyo tunafahamu iko kwa mujibu wa sheria na hata majukumu yake pia yako kwa mujibu wa sheria. Sasa majukumu haya yako kwenye maeneo matatu kwa leo muhimu ambayo tumefikiri tuyapitie. Jukumu la kwanza ambalo tuna la ujumla ni kusimamia utatu wa njia za mawasiliano. Tunauita utatu wa njia za mawasiliano kwa msingi kwamba tunayo TEHAMA, tuna utangazaji, lakini pia tuna posta. Kwa hiyo tunasimamia utatu wa njia za mawasiliano hizo. Lakini pia katika kusimamia hivyo, tunasimamia kwa njia kuu tatu. Moja ni kutoa au kufuta leseni. Hizi leseni ni hizo sasa ambazo zinatoa huduma za njia tatu nilizozisema za mawasiliano, maana yake TEHAMA, utangazaji na posta. Na TEHAMA sasa inajumuisha mawasiliano ya simu, internet na yanayohusiana na mitandao hiyo. Kwa hiyo njia ya kwanza kama nilivyosema ni ya kutoa au kufuta leseni za kutolea huduma hizo. Jukumu la tatu linaloendana na hilo katika usimamizi ni kuwezesha sasa utekelezaji wa leseni zinazotolewa. Na hizi tunawezesha kwa mambo makubwa matatu. Moja ni kutoa masafa kwa leseni au kwa njia za mawasiliano ya TEHAMA na utangazaji. Kwetu masafa ndiyo oxygen ya hizo huduma mbili za utoaji huduma. Bila masafa hakuna huduma za TEHAMA, Kwa maana ya mawasiliano ya internet, mawasiliano ya simu, na hakuna huduma za utangazaji. Kwa hiyo katika uwezeshaji tunatoa masafa, lakini katika pia uwezeshaji wa huduma hizo za mawasiliano au utekelezaji wa leseni tunazozitoa, tunatoa nambari za mawasiliano. Ukipewa leseni huwezi ukafanya mawasiliano ya TEHAMA kwa sababu yanahitaji ujue unawasiliana na nani. Kwa hiyo nambari zote za mawasiliano ya simu tunazipanga, tunazigawa na tunasimamia utekelezaji wake. Na namba hizi zinajumuisha tambulishi za mitandao. Ukisikia unaita Tigo 07 ngapi 0657, zote hizo tunatoa sisi. Tunapanga, tunagawa na tunasimamia utekelezaji wake. Lakini pia hata namba fupi fupi kama ambavyo mmezoea kuzitumia kwenye huduma za ziada na hata huduma za kifedha. Ukiongea M-Pesa, ukiongea T-Pesa, ukiongea Z-Pesa na kadhalika, hizo namba zote tunapanga, tunagawa na tunasimamia utekelezaji wake. Kwa hiyo hilo ni jukumu la namna ambavyo tunawezesha utekelezaji wa leseni tunazozitoa. Na la tatu pale ni hili la post code pia. Kwa hiyo tunasimamia planning zake na utunzaji wa post code zote kwa nchi nzima. Sasa njia nyingine ya usimamizi wa utekelezaji wa leseni ni ile ya kutoa elimu kwa wadau na kwa umma. Kwa hiyo hilo nalo ni jukumu ambalo tunalitumia kama njia ya usimamizi wa leseni ambazo tunakuwa tumezitoa. Jambo la mwisho tunalotumia au tunalolitekeleza au tuliloliweka kwenye uwezeshi wa utekelezaji wa leseni tunazozitoa ni ule ujengaji wa mifumo mbalimbali ya kuwezesha ufuatiliaji wa yale wa leseni ambazo tumezitoa. Kwa baada ya kuwa tumetoa leseni, tunakuwa na utaratibu sasa wa ufuatiliaji wa utekelezaji wa majukumu ya watoa huduma. Katika mifumo hii ni sawa na mfumo mmoja wao ni ule ambao mmetoka kutembelea wa TTMS. Tumewapa leseni, tumewawezesha kuwapa masafa na namba. Sasa tunajua wanachofanya ni nini ili tuweze kujua kinachoendelea. Lakini kuna mifumo mingine kama ambavyo tumeanza kuangalia magari pale na mitambo ya namna hiyo ambayo tunaitumia kuhakikisha leseni tulizozitoa zinatekelezwa kwa mujibu wa masharti yaliyotolewa. Na nyingine ni hizo za kumonitor hata huduma au ubora wa huduma zinazotolewa. Kwa hiyo kwa utatu wake kazi zetu ni hizo, kutoa leseni, lakini kuwezesha utekelezaji wa leseni zile kwa kutoa masafa, namba, postcode na kujenga mifumo ya ufuatiliaji. Sasa katika utekelezaji wa majukumu yetu ni nyenzo gani tunazotumia? Tukiondoa mifumo, sisi tumewezeshwa na Bunge. Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, nyie ndio mliwezesha na serikali kwa ujumla. Serikali ilifanya nini? Serikali inaandaa sera ambayo ndio sisi tunaitekeleza. Na kwa upande wetu tunayo sera ya TEHAMA ya mwaka 2016. Lakini kwa upande wa bunge letu tukufu kuna sheria ambayo mlitunga ya kuanzishwa taasisi hii ya TCRA ambayo ni CAP 172 tukienda kwenye revision ya edition ya 2017. Lakini kuna sheria ile ya EPOCA, ya sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010 ambayo ni CAP 2, ni CAP 306 ambayo revised edition yake ni ya mwaka 2017.
Na ukitoka kwenye hivyo vitatu, kuna kanuni ambazo pia serikali inazitunga, kanuni mbalimbali ambazo pia tunazitumia kama nyenzo katika utekelezaji wa majukumu yetu. Mpaka sasa tunazo kanuni 20, na katika kanuni hizi leo tumeona pia tuwapitishe kwenye kanuni maalum mbili kwa leo tu. Tutawapitisha kanuni moja ambayo ni mpya kabisa ya maudhui mtandaoni, na kanuni ya pili ambayo si mpya lakini imewishwa ni hii ambayo awali ilikuwa ni ya TTMS kwa sababu tumetoka pale, sasa imerejewa, imeuishwa, na tulifikiri ni vyema tuwahamishe kwa kule ambapo mlikuwa mnaifahamu iko vile, sasa iko wapi. Tukafikiri hizi mbili zinatosha kwa leo, lakini kwa jukumu la kuelimisha umma pia tukasema tuwapitishe kwenye mada fupi juu ya elimu kwa umma tunayoifanya. Na mwisho ni washukuru, mnipe kwa ruhusa yenu tuingie kuzisikiliza hizo mbili, hizo mada tatu kwa ajili ya siku ya leo.
Kwa hakika, maelezo haya kuhusiana na majukumu ya TCRA yaliyotolewa na mkurugenzi mkuu yalisaidia sana kutoa picha ya mamlaka ya mawasiliano nchini kwa waheshimiwa wabunge kuifahamu mamlaka hii na majukumu yake. Lakini mamlaka haikuishia hapo tu, iliendelea kuwahabarisha waheshimiwa wabunge kwa mada kuu tatu zilizoandaliwa ambazo waliweza kuwasilishwa kwa waheshimiwa wabunge. Mada hizo zilikuwa ni kanuni mpya za maudhui mtandaoni, mnada wa masafa na juhudi za mamlaka katika kuelimisha na kuwaandaa watumiaji wa huduma ya bidhaa za mawasiliano. Mada ya kwanza iliyohusu kanuni mpya za maudhui mtandaoni iliwasilishwa na ndugu John Daffa ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya sheria TCRA, ambaye yeye alianza kwa kueleza ni kwa nini kanuni hii ilitungwa na je, kanuni hizi zinawahusu watumiaji gani haswa?
Labda niseme kwamba kwa nini kanuni hii ilitungwa. Kanuni hii ya maudhui mtandaoni ilitungwa kwa sababu ya changamoto au masuala ambayo yamejitokeza katika ukuaji wa teknolojia na pia fursa ambazo zimejitokeza katika kukua kwa teknolojia, kwamba sasa ule utangazaji wa asili ambao tulikuwa tunajua traditional broadcasting sasa pia imehamia kwenye mitandao, kwenye internet, lakini maudhui ni yale yale, isipokuwa platform ndio zimebadilika. Sasa zinapobadilika platform, pia kuna haja ya kuweka utaratibu wa namna gani haya maudhui yanaweza kuwasilishwa na watoa huduma mbalimbali, kwamba tunajua kwamba kuna majukwaa ya kijamii ambayo na yenyewe yanatumika kutoa maudhui. Sasa hizo drives, hizo changamoto ndio zilizosababisha kwamba sasa katika hii hali mpya ya utangazaji lazima kuwe na utaratibu na masharti ambayo wanaotoa huduma waweze kutoa huduma kukiwa na utaratibu. Sasa hizi kanuni zinaweka huo utaratibu.